Sasa tunavyoongea, mmoja wetu katikati yetu, kwa macho yetu tumemwona akiwa anatolewa utumbo na tembo. Hivyo tunawashauri watu wakae mbali na tembo tafadhali jamani. Uzuri watu wa TANAPA wameshafika hapa kwa ajili ya kutoa msaada, ni vizuri tuwasikilize hawa watu wa TANAPA maelekezo wanayotoa. Asante.
Tukio hili asubuhi ya leo tumevamiwa na wanyama aina ya tembo, na ndani ya maeneo yetu wamesababisha athari kubwa, kwa sababu wamejeruhi wananchi, na miongoni mwao wananchi watatu, mmoja amefariki. Kwa hiyo tunashukuru idara hii ya maliasili wamekuja, wametusaidia kuwatawanya wananchi, lakini pia kuendelea kuona namna gani wanashughulikia swala hili kuhakikisha hawaleti madhara zaidi.
Jina naitwa William Manase, ni diwani wa Katesh na makamu mwenyekiti wa halmashauri. Asubuhi ya leo tumeshangazwa na tukio la kuvamiwa na tembo kwenye mji wetu wa Katesh. Tulipigiwa simu asubuhi na wananchi ikiwa wameona tembo ambao idadi yao wako 7. Moja kwa moja tulitoka tukaanza kuona kabisa namna ya kuwasaidia wananchi wasiwakaribie, lakini wananchi walijaa, walizidi kuwa wengi, na ndio pale ilipotokea mama moja aliyekutwa mlangoni kwake kwa bahati mbaya alikuwa akimsaidia mtoto wake, ndio huyo aliyekanyagwa mguu na tembo, mguu ukakatika. Kwa hiyo tukaendelea kuwajaribu kuwasihi wananchi na kuwaona maafisa wetu wa polisi walikuja kuwazuia wananchi ili tembo wapate mwelekeo, ndio wakaelekea huku Dumbeta ambako huku wameua sasa na kujeruhi watu wengine.
Majina naitwa Beatrice Modest Ndanu, ni afisa maliasili na mazingira wilaya ya Hanang', lakini kitaaluma ni afisa wanyamapori. Imekuwa kuna tabia wananchi kwa kuwa hawajazoea kuona wanyamapori mara kwa mara katika wilaya yetu. Kwa hiyo wanapowaona wanawafata na wanawakimbilia bila kujua wana hatari kubwa. Wanyama wale ni wakali wanapochokozwa. Kwa hiyo tumepata madhara kidogo kwa watu watatu, lakini taarifa kamili tutaipata baadaye, maana bado tuko kwenye zoezi. Tunawahimiza wananchi na tunaendelea kuwahimiza na kuwapa rai kwamba wanapoona wanyama wa aina hii wakae mbali, wasogee kwa ajili ya usalama wao na usalama wa wanyamapori.